Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limesema ni wakati wa taifa kuungana kwa pamoja kupinga matukio ya ndoa za utotoni ili kuwaokoa mabinti ambao wanalazimishwa kukatisha ndoto zao. Ni kauli ambayo imetolewa mapema leo kwa Morogoro wakati wa kikao cha kamati ya usimamizi wa mradi wa Hapana Marefu Yasiyokuwa na Ncha ambao unatekelezwa na KKKT wenye lengo la kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake pamoja na watoto. Teresia Mwanga yupo kwenye kikao hicho na tunazungumza naye hivi sasa. Teresia, nini kinazungumzwa sasa na KKKT juu ya sheria ya ambazo zilizopo hapa nchini zinazohusiana na masuala haya wakati huu ambapo wanapaza sauti juu ya ustawi wa mtoto wa kike?
Raymond, kinachozungumzwa hapa kwa sasa ni kuangalia tathmini ya utekelezaji wa mradi wa Hakuna Mapana Yasiyokuwa na Mwisho ambayo umelenga kusaidia wanawake na watoto kuepukana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini kubwa zaidi ikiwa ni ndoa za utotoni, ambapo imeelezwa kuwa kwa sasa ni wakati wa taifa kukaa kwa pamoja, viongozi wa mila lakini pia viongozi wa serikali kuangalia namna bora ambayo ya kuokoa kizazi hiki cha mabinti ambao wanaenda kuozeshwa wakiwa hawana uelewa ama hawana uwezo wa kuhimili majukumu ya ndoa, lakini pia kuangalia ni namna gani ambapo taifa ama watunga sera wataweza kwenda kufanya mabadiliko kuhusiana na sheria ya ndoa ambayo inakinzana na sheria ya ulinzi wa mtoto, ambapo wakati akitoa neno la ufunguzi, mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa mradi huu ambaye ni askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Fredrick Shoo amesema kuna haja ya watunga sera kuangalia kulivaa swala la ndoa za utotoni kwa undani zaidi, walichukulie kama ni kwa watoto wao ama mabinti zao ambao wanaenda kuozeshwa kwa huo umri. Kwa hiyo walipe kipaumbele kama inavyotakiwa. Na hapa tukamsikilize Dr. Shoo akizungumza kuhusiana na hilo.
Kile ambacho mimi singependa binti yangu atendewe, basi nisipende binti wa mwingine atendewe, kwa sababu ninajua katika wengi ambao tuna nafasi ya kufanya maamuzi, wengi ambao tuna nafasi ya kuielimisha jamii na kuhakikisha kwamba tumejenga mazingira yanayo msaidia na kumwezesha mtoto wa kike. Wengi wetu hakuna anayetaka mtoto wake kwa mfano aolewe akiwa na umri wa miaka 12 au miaka 16. Wengi wetu tunataka binti zetu waweze kupata elimu ya juu, waende vyuo vikuu. Lakini katika jamii tunasikia bado tabia hizi zipo, na kwa kuwa labda haigusi mabinti zetu sisi wenye nafasi ya kufanya maamuzi, basi huenda tusione umuhimu wake sana. Lakini ningeomba kwamba hata mioyoni mwetu, kwenye dhamiri zetu, tuseme hili la ndoa za utotoni lisiwe tu kwa wale lisiwe, yani kwa kuwa watoto wangu, mabinti zangu mimi naweza kuwaweka salama, basi lifanyike tu kwa mabinti wa wengine.
Lakini Raymond, hata hivyo pia wamefika mbali na kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuangalia namna ya kuzungumza na watunga sera ama namna ya taifa kuingia swala la mabadiliko wa sheria ya ndoa ambayo imekuwa ikipigiwa kelele kwa miaka mingi na lakini bado mabadiliko yanakuwa hayaonekani. Hivyo ni vema sasa kuangalia namna ya kufanya mchakato wa haraka ili kuwasaidia mabinti hawa. Ni hayo tu kwa sasa, Raymond.